Sasa umekuwa, ni jambo la heri umeoa. Na mimi kama mzazi natoa baraka, na mimi kama mzazi nawahusia, nyinyi si wawili tena, ni mwili mmoja. Nyinyi si wawili tena, ni mwili mmoja. Maamuzi yenu yote fanyeni pamoja, maamuzi yenu yote amweni pamoja, na ndipo ndoa yenu itakuwa baraka. Sio cha kwangu na cha kwetu, aa, vyote vyetu. Tufanye vyote kwa umoja, na ndipo baraka zitaonekana. Mwanangu, sisi wazazi wako tumeona mengi, tumeruka visiki na magogo. Unapoona udhaifu wa mwenzio, usiwe mwepesi kusema, usiwe mrahisi kutangaza, usiwe mwepesi waelezea mashosti, usiwe mrahisi kuisambaza, kwa sababu kwa upumbavu taibomoa ndoa yako. Iwe kwa wakwe ama kwa wazazi wako, umeona udhaifu, watunzie. Unapogafilika chumba chenu kiwe dokta wenu, kigange mioyo yenu. Mkitoka sebleni ni amani, mtunziane siri kama soksi na viatu, mtunziane siri kama soksi na viatu. Neno nisamehe liwe ndani yenu, neno pole liwe ndani yenu, neno naendeleaje liwe ndani yenu. Mkijaliana kwa mambo hayo mtapona, na mwisho wa mambo yote mtoe auti mwenzio. Kiatu anajua kumtunzia soksi siri. Unakuta umevaa soksi imetoboka, lakini kiatu hakijawahi kusema. Hayo ndiyo maneno yangu kama mzazi, mkiyazingatia mtafikia uzee mwema.